Mwalimu, chama cha upinzani ama vyama vya upinzani hapa nchini Tanzania lengo lao kuu ni kuitoa CCM madarakani, ambayo ndio chama ambacho kinaongoza ama chama tawala. Na mwaka 2015 vyama vitano viliungana vikatengeneza Ukawa na hatimaye kusimamisha mgombea mmoja wa urais. Lakini katika majimbo waligawana majimbo. Na mwaka huu 2020 tumeona katika ushirikiano kidogo, japokuwa umelegalega ukachelewa kidogo, lakini hatimaye tukaona Bernard Membe akamuunga mkono Tundu Lissu. Wewe tathmini yako ipoje kwenye hili?
Mimi nafikiri kuna ngazi mbili. Kuna ngazi ya urais na kuna ngazi ya majimbo ya uchaguzi. Kwenye ngazi ya urais, mimi nafikiri kwa sababu ya sheria ya Tanzania hii ya juzi juzi ya vyama inaweka vikwazo vingi juu ya kushirikiana vyama au kuungana vyama au kushirikiana kuhusiana na uchaguzi. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vyama hivi, hapa ilipofikia, iachie wapiga kura washawishiwe. Sio kwamba vyama vyenyewe vikae chini viandike mikataba ya kushirikiana, kwa sababu ikifanya hivi vitafutwa au vitapigwa faini, na uhakika vitafutwa kadri ninavyoona mwelekeo. Kama chama tawala kinatishiwa na vyenyewe, vikifanya makosa juu ya sheria vitaupatia upenyo.
Vikiandika mkataba ama visipoandika mkataba ndio vitakuwa.
Ninachosema ni kwamba huwezi kuandika mkataba usiopitishwa na msajili wa vyama, kwa hiyo hairuhusiwi. Ndio bana, okay. Hata na kauli zako unazozitoa lazima zipimwe vizuri. Ndugu Tundu Lissu alipofika Zanzibar aliwauliza wanachama wa Chadema na wananchi wa Zanzibar waliokusanyika mbele yake, akasema jamani, hapa mtu anayeweza kumshinda Maalim Seif ni nani jamani? Anayeweza kumshinda CCM ni nani bwana? Si Maalim Seif jamani? Si Maalim Seif jamani, eh? Sisi nafikiri vile vile na sisi chama chetu kinasema ni kweli ni Maalim Seif. Ni maoni tu ya chama hiki, ni maoni, sio muungano wa vyama. Ni maoni ya chama kiakisi kinavyoona hali inavyokwenda, si ndio bwana? Okay, havijaungana mahali popote. Nyie waandishi wa habari ndio mnaweza kaleta matatizo kwa vyama hivi. Nasikia vimeandikiwa barua na wenyewe viongozi wao wawe makini, ushauri wangu, sio bwana, wawe makini, sio bwana? Okay, Maalim Seif alikwenda na yeye mahali akasema jamani, kwa Jamhuri ya Muungano nafikiri ni Tundu Lissu atakayeshinda, si ndio? Nafikiri ni Tundu Lissu. Haachie hapo. Hakuna makubaliano yoyote. Chama cha ACT kinaweza kumshauri Membe, bwana wewe kila mahali unapopita wewe sema hivi, mimi wale wanaotaka kunichagua nichagueni. Lakini kama wamawiwa kumchagua Tundu Lissu, mimi sina tatizo. Mimi mwenyewe nahisi nitampigia Tundu Lissu kwa sababu hiyo ni haki yangu vile vile ya kikatiba, si ndio bwana? Okay, mimi nagombea ni kweli. Lakini mimi vile vile na haki ya kikatiba ya kuchagua, si ndio bwana? Okay. Kwa hiyo mimi vile vile kama kuna watu wanaanza kuhisi mimi kampeni inavyokwenda, naanza kuona kama mambo anayeyazungumza Tundu Lissu ni yale yale ambayo na mimi nazungumza. Na mimi nisingependa kura hii igawike halafu tukukose mabadiliko. Kwa hiyo lakini vyama vyetu havijaungana jamani. Kuungana kunahitaji upitishe kwa msajili sijui nini. Sisi hatujaenda huko. Mimi nazungumza maoni yangu kama mpiga kura. Na chama kinanishauri kwa kuangalia wapiga kura mwelekeo wao. Kama mwelekeo wa wapiga kura ni kwamba bwana wewe Membe ni safi sana, lakini huyu Tundu Lissu mbona anasema mambo kama ya kwako? Kwa hiyo kama kuna watu ambao mimi anasema mimi bwana siwezi kumpigia Tundu Lissu wala siwezi kumpigia Mheshimiwa Magufuli, kwa hiyo kama Membe usipoweka jina lako mimi basi nitampigia mtu yoyote. Sasa mimi kama Tundu Lissu naweza kusema basi mpigie Tundu Lissu. Na mimi actually na mimi ingawa nagombea, lakini naanza kujihisi kama mpiga kura. Maana kura bwana ni siri. Huwezi kujua, hata inawezekana hata na mwaka 2015 huwezi kujua kwamba mgombea wa chama cha CCM alimpigia nani kura, kwa sababu hiyo ni kura ni siri ya mtu, si ndio bwana? Okay. Kwa hiyo yani kugombea nagombea, si ndio bwana? Okay. Lakini mimi navyozidi kufanya kampeni nazidi kuangalia hali ya nchi na hali ya wapiga kura, na ni wapiga kura sisi tunahangaika nao, si ndio bwana? Okay. Kwa hiyo mimi naanza kuhisi kwamba yani ukimpigia Tundu Lissu ni kama unampigia mimi. Kama unakuazika kumpigia Tundu Lissu nipigie mimi, haina shida, si ndio bwana? Okay. Sasa ila sisi kama chama haturuhusiwi. Mmeona tumeshalimwa na barua na kutishiwa, hatuwezi kuungana. Na huko mwanzo tusingeungana kwa sababu tusingejua ni nani atapitishwa, Si ndio? Sasa tungeungana afu ambaye tumeungana juu yake akakataliwa kupitishwa, tungekuwaje? Kwa sababu mazingira tunayofanyia uchaguzi ni ya tume ambayo hatuna uhakika kama ni huru, si ndio bwana? Kwa hiyo lazima tuikalie chonjo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa vyama hivi ni kwamba waruhusu wapiga kura waendelee, wawaelimishe wapiga kura juu ya vigezo vya kupigia mtu kura. Sera mimi nikiziangalia za ACT Wazalendo juu ya afya, juu ya elimu, juu ya ugatuzi wa mamlaka na nini, zinafanana. Inazungumza serikali tatu, inazungumza juu ya bima ya maisha kwa kila mmoja, inazungumza juu ya elimu bure kwa wote kwa kutumia mfumo wa kutoa yani hizo loans, wanaita loans, mnahitaji Kiswahili chake, mikopo kwa wanafunzi wote wanaoomba na bila kujali kama walisoma shule za binafsi au hapana. Hiyo ndio nafikiri ndio ushawishi wao. Sema yani sio mtu labda alisomeshwa na babu yake au mjomba wake, alafu mjomba wake amefariki, sasa hiyo inakuwa ni kikwazo yeye kusoma kupata nani mkopo, si ndio bwana? Kwa hiyo hizi vyama hivi hata na Rungwe ukimsikiliza anazungumza lugha ile ile tu anaposema elimu bure bila chakula, bila ubwabwa shuleni, si ndio bwana? Bila uji. Afya, wewe unajenga hospitali tu, wewe ni Rungwe huyo, bila ubwabwa wewe mtu atapona? Sasa ukiangalia yani wote wanazungumza lugha ile ile. Kwa hiyo wakiamua, mimi siwezi kuamulia, wakiamua waanze kuwashawishi wapiga kura kwamba sisi tu, yani mtu ambaye ni tofauti na sisi wote ni chama tawala, si ndio bwana? Okay. Kwa hiyo kama itasaidia mtu ambaye anataka kunipigia mimi akanipigia mimi kwa kumpigia mgombea wa chama kingine, kwa ngazi ya urais tutafanikiwa bila kuingia kwenye mtego wa kwamba eti kwa sababu saa hizi tumeshachelewa, na mwanzoni tusingewahi kwa sababu tusingejua, kwa sababu yaya yote ya kusema kwamba labda mgombea kati yetu mmoja ana ushawishi zaidi ya mwenzake tumeyajua baada ya kupigwa kampeni kuanza, tusingeyajua kabla, tungejuaje? Si ndio bana? Okay. Mimi kwa hiyo ndio maana tusilaumiwe, wananchi wasitulaumu kwamba hatukushirikiana kabla. Kwa hiyo ndio nasema mwisho wa siku kwa ngazi ya urais mimi nashauri waanze kuzungumza hivyo, lakini wasithubutu hata siku moja kulazimisha kitu chochote ambacho kitaweza kutengeneza mazingira ambayo hayana maana. Wawaamini wapiga kura wao, wao waeleze na wao wanawiwa kumpigia kura fulani na basi sinatosha. Sio lazima kwamba yani wewe uende ukaandike mkataba wote, sio bana. Hiyo mambo ya mikataba watasaini baadaye watakapokuwa wamebadilisha sheria, wakati wao wenyewe ndio watawala, sio bana? Okay, hiyo hawawezi kufanya sasa hivi. Hata na kuahidiana kwamba wao fulani atakuwa waziri mkuu, fulani atakuwa nini, hawaruhusi kufanya hivyo. Kwa hiyo wanaposema tunazungumza, wao ni mazungumzo ya huko ya faragha, wanaambiana mimi nikishinda mimi, wewe utakuwa waziri wa mambo ya nje, wewe utakuwa waziri mkuu. Hayo waambiane huko nyuma ya pazia. Umenielewa bwana? Kwa hiyo ndio maana yake.
Na
Kwa mimi nafikiri watakaposema wanatangaza tarehe 3 wataeleza mimi ninavyozungumza hivi, nafikiri. Wasipofanya hivyo wataingia kwenye matatizo na sheria. Sio bwana? Kwa ngazi ya wilaya na majimbo, kwenye ngazi ya majimbo ya uchaguzi, hapo watahitaji kutumia busara ile ile bila kukubaliana jambo lolote. Wajifunze kutoka kwa mfano kama Bukoba mjini. Bukoba mjini wamemchukua mgombea diwani wa kata moja ya Bilele ya mjini pale, ni wakafu, tena kafu ya Maalim Seif, ya Maalim ya nani, Profesa Lipumba. Anakubalika na yeye hakutaka kuingiza kwenye matatizo kwa kuhama na kwenda ACT kama wenzake, amebaki kule kule. Na juzi wakati wanazindua uchaguzi, kampeni ya mgombea wa Chadema, huyo anaitwa Chief, walimuita huyo ndugu anaitwa jina lake ni Mabruk sijui, unaona bwana, walimuita pale akaja kwenye jukwaa la Chadema, na nimeona Kigoma kule ameitwa mgombea wa ubunge wa sijui wa udiwani wa Chadema na Zitto akamnadi, si ndio bwana? Okay. Kwa hiyo ifanywe hivyo hivyo, na hiyo haihitaji sheria. Hata na mimi ambaye sijui sheria, sheria inasema watu yani hata na kama wewe ni diwani, una jirani yako ni wa CCM, hampeani maji, si ushirikiano? Yani kwani unahitaji mkataba? Yani ukikwama njiani akakukuta na gari anakuacha, unapigwa nani? Kwani si ushindani tu wa kisiasa? Si mnashirikiana tu. Hata na ushirikiano kati ya wagombea kati ya CCM na Chadema, si mnaendelea jamani? Yani si hao wanakani wa majirani jamani, si ndio? Kwa hiyo mimi nafikiri yani hiyo sheria ilitegwa pale kuwatega. Mimi nafikiri wanaweza kutoroka huo mtego.
Kwa kutumia dhana ya kwamba yani hahitaji kukubaliana jambo lolote.
Kwa maana sheria ilihusu sana,
Kwa maana ukienda Kinondoni mnaweza mkakubaliana baada ya kampeni kwamba bana majina yatakuwepo kwenye ballot paper. Kwa sababu ukitaka kuyaondoa kwenye ballot paper ndio hapo lazima uweke ushirikiano, ndio uende kuondoa jina. Sasa ukithubutu kwenda kuondoa jina, sababu gani utatoa? Ukithubutu kwenda kutoa jina, wewe yaache majina. Waamini wapiga kura wako. Wapiga kura wako si wajinga. Unaweza kuwaambia bana, kwa Kinondoni hapa mimi naona Mama Susan hapa limo. And then huyu mheshimiwa Kubenea anasema hivi, baada ya kuangalia wapiga kura, sio baada ya kujiangalia wao sura zao. Alafu na huyo huyo Mama Susan Lyimo wa Chadema anaweza kaangalia, kila ninapopita huku mbona wanasema Kubenea, basi bwana, wale ambao wanataka kunipigia mimi kama Susan, hebu mpigie Kubenea tu, haina shida. Haturuhusiwi kukubaliana chochote. Mimi nazungumza kama mpiga kura sasa. Kwa njia hiyo watakwepa huo mtego, na wameshaonyesha sehemu nyingi nyingi kwamba wanaweza bila kuwako na makubaliano yoyote rasmi. Makubaliano ya chini ya meza ambaye hajavunja kitu chochote, kwa sababu makubaliano chini ya meza huwezi kuyazuia. Sawa, wagombea si wa Tanzania bado wanaweza kushirikiana hata na kati ya CCM na Chadema kama wagombea. Sasa wagombea wenyewe wakiamua kwamba bana wewe, mimi sasa kila ninapokwenda bwana hapa Kinondoni wanataja wewe Kubenea au wanataja wewe Susan. Mimi basi na mimi nitakao kwenda nawaambia wanaonishabikia mimi mpigie yule. Sasa kiwepo mmoja hata tuelewa basi. Unaona bana. Lakini mimi nafikiri hilo Segerea, watu wanatoa mfano wa Segerea wakati uliopita, na wakati huo waliondoa hata jina. Wakati huo si wali vyama vilikubaliana kabisa, sio bwana? Lakini bado watu walipiga kura tofauti, sio bwana? Okay. Lakini safari hii kazi ifanywe rasmi ya kuwaelimisha wapiga kura wako saa za mwisho mwisho, wiki wa mwisho ile, kwamba jamani, na kwenye jimbo ni rahisi kupeana taarifa. Jamani, hiyo anayetaka kunipigia mimi akimpigia Kubenea bana ni kama amenipigia mimi au mimi Susan.
kwa maana ushirikiano huu ni tofauti na ule muungano wa Ukawa.
Yani sio muungano yani. Na mimi hapa bwana Mama Susan, kama ukimpigia Kubenea bana ni kama unimpigia mimi Susan. Au na Kubenea akiasha kaona akasoma mazingira karibu karibu wiki ya mwisho mwisho pale wiki mbili, ana mbona mahali pengi naona ni wanachama wa Chadema ndio wengi bwana. Hebu tuondoe shari bwana. Yaani haya mengine sitafanya baadaye, yani ya kushirikiana baada ya kupata dola. Wanaotaka kunipigia mimi kama Kubenea wanakuazika kumpigia Mama Susan, mpigie Mama Susan tu kwa niaba yangu. Si ndio bwana? Kwani ukisema hivyo umevunja sheria gani? Wewe si unaendelea kujinadi? Wewe si kwani umeondoa jina? Unanielewa? Kwa hiyo ninachosema ni kwamba yani wanaweza kaikwepa huo mtego wakitumia njia hiyo.
Okay. Viongozi wengi sana wa vyama vya upinzani kitanzania wamekuwa wakihubiri zaidi ya kusema kwamba hawawezi kufanikiwa kuitoa CCM katika madaraka bila aidha kuungana ama namna hii ambayo wanaifanya sasa hivi. Lakini kwa upande wako unadhani kwa uchaguzi huu wa mwaka 2020 upinzani utakuwa katika nafasi gani ukilinganisha na ule wa 2015 ambao walimsimamisha mgombea ambaye alikuwa ni Lowassa?
Safari hii uchaguzi huu kama nilivyosema mwanzoni umeendelea kunoga kwa kujikita kwenye mambo ya sera na dhana ya uzoefu na kutokuwa na uzoefu. Ndio imejikita pale, si ndio bwana? Mimi mmeniona ninavyo ambayo naweza nikayafanya kama rais. Mimi mmeniona naweza nikayafanya kama mbunge. Mmeniona kama ninaweza kayafanya kama diwani. And then sera za chama chetu ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Imejikita huko zaidi, si ndio bwana? Alafu hii miaka mitano, uzuri wa miaka mitano hii, kiongozi wa Chama cha Mapinduzi amefanya siasa za Tanzania ziwe na mgawanyiko wa kati kwa kati. Yaani hii kuwa vuguvugu imeondolewa sana. Watanzania walio wengi wameondolewa kwenye uvuguvugu. Wamewekwa kwenye hau mimi namuunga mkono, naunga mkono chama tawala au sikiungi mkono. Mimi siwezi kutabiri, sio bwana, okay? Lakini mimi nafikiri inaweza kashawishi kakundi ka warasimu, kakundi ka mabwenyenye wa mijini, lakini walio wengi labda wasishawishiwe.
Asante sana mzee Lwaitama, mimi nakushukuru kwa kuwa pamoja katika mahojiano haya maalum ya hapa MwanaHALISI TV, na karibu tena siku nyingine tunaweza kujadili mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na siasa.
Asante sana.
Na mtazamaji wa MwanaHALISI TV, Mimi naitwa Hamisi Mguta. Kama ilivyokuwa ukisikia hapo, tulikuwa tukizungumza na Dr. Azaveli Lwaitama ambaye tulikuwa tunazungumza mambo mbalimbali ya siasa. Lakini ambako kufikia hapa mimi sina la ziada, lakini nyuma ya kamera nilikuwa na Elasto Stanislaus Masalu pamoja na Faki Sosi ambao walikuwa wakihakikisha kila kitu kinakwenda sawa hapa. Bila kusahau, usisahau kusubscribe channel hii ya MwanaHALISI TV, ambapo vile vile tunapatikana kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la mwanahalisi_digital, lakini kwenye upande wa Twitter tunapatikana kwa jina la Mwanahalisi Digital, na upande wa Facebook tunapatikana kwa jina la Mwanahalisi. Lakini usisahau kusoma habari zetu mbalimbali ambazo tunazokuwekea kwenye website yetu ya www.mwanahalisionline.com.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.